Tukitaka lazima tushikamane na Allah tabaraka wa taala. Mambo ya kipuuzi haya tuyawache, yale ni makundi ya ibilisi ambayo kwamba yanatafuta wafuasi, na sisi hivi sasa wameshatupata. Mtu haridhiki, anasema sijisikii kama sijalala, redio ikawa wazi, na kuna kanati zile channel ambazo kwamba zilizoandaliwa, iwe katika television iwe katika redio maalum ambazo kwamba za ngoma tu, ili kuwapotosha watu. Lengo jamani na muziki na nyimbo ni ifsadi nasi, kuharibu watu, si kutengenea mtu maisha. Wache waseme wanatufuza, lipo wanatufuza wale mabwana. Imekuwa leo maskini ya Mungu wana muziki ndio tajiri kuliko watu wote duniani, au mnasemaje? Leo maskini ya Mungu show moja akiingia tu mamilioni ya mapesa anaoyapata, ambayo kwamba hata rais hapati, yeye anapata kwa siku moja tu. Wale wenye elimu zao maskini ya Mungu wanakufa njaa huko, wanakufa njaa. Mshairi mmoja sema tamutu al-usdu fil ghabati ju'an wa laha min dhani yurma ala al-kilabi wa dhu jahlin yanamu ala sariri wa dhu ilmin yanamu ala turabi. Sallu ala nabi. Na kusikitisha maskini ya Mungu anasema kwamba wanakufa watu maskini ya Mungu, masimba yanakufa mwituni kwa njaa. Ni maneno ya kisanii tu aliyoyatumia, hajakusudia masimba, anakusudia watu wenye elimu zao, watu wenye nafasi zao wanakufa njaa huku maskini ya Mungu. Tamutu al-usdu fil khabati ju'an wa laha min dhani yurma ala al-kilabi. Na nyama za wale paa wale wanatupiwa nani? Wanatupiwa mbwa hizo. Mzo ndo mbwa ndo wale wasanii na wale mamisho wanakwenda pale maskini vitu pa wakapita pale, mtu anapewa gari la milioni 50 kwa kuonesha chupi jamani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tamutu al-usdu fil khabati ju'an wa laha min dhani yurma ala al-kilabi. Akasema wadhu jahlin yanamu wala sariri, wale wajinga maskini Mungu wanaoharibu watu wanalala kwenye vitanda vya fahari kabisa. Wasanii ndugu zangu wana nyumba rais hana, wana gari wanazipanda rais hapandi. Wale wasanii mnawaona wale wanapanda wale magari ambao kama hao viongozi wenye elimu zao wakafika mpaka ma PhD huko mpaka maelimu gani, hawalali wala hawapandi magari kama yao, wao wanapanda. Akaendelea akasema wadhu ilmi yanamu wala turabi, wenye elimu maskini Mungu dongo pale chini ndio kitanda chao ndogo hilo lao na elimu zao maskini Mungu wanakwenda kupewa wale, tukapita pale, hata akimaliza ana milioni 200, milioni 400 mbali gari. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ndugu zangu wa, tuna mengi ya kuzungumza kuhusiana na nyimbo na music, lakini insha Allah taala tushikina hapa. Khairul kalam ma kalla wa dalla. Lakini nasaha zangu mimi na nyinyi jamani, nyimbo hatari. Nyimbo, ukiwa una maradhi ya nyimbo, wewe moja kwa moja Mtume sallallahu alayhi wasallam mule kaburini tu unafufuliwa katika hali tatu. Kwanza, abukamun akhrasun asamun, kiziwi, kipofu, bubu, kaburini tu. Hujafika yaumul kiyama, mule kaburini, wewe kipofu, wewe bubu, wewe ziba. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni kwa maradhi yako makubwa, ngoma, nyimbo. Kwa hiyo hii ndio nini? Ndiyo jaza yako. Ndugu zangu wa Kiislamu, nyimbo zinatupelekea pabaya, nyimbo zinatupelekea pabaya, hata moyo zinaharibu. Akili yako ndugu yangu inaharibu, mpaka biashara yako ndugu yangu pia inaharibu. Lako la muhimu utaliona halina muhimu, uende kwa lile ambalo kwamba la kipumbavu tu, kakae pale wewe angalia watu wanafanya. Kuacha biashara yako nyumbani, dukani kwako, ukafunga duka unasema muziki. Kuacha kitu cha muhimu, pengine unaweza kumkimbia mgonjwa wa mama yako, ukaenda kusikiliza nini? Ngoma. Yale maradhi wanasema wanazuoni yakesha kukaa, la yumkinuhu lilinsani, hayamwezeshani tena kwa mwanadamu an yakhruja ilayhi, kutoka kwenye mziki. Ukishautia tu tena, basi wewe huoni usikii, utatongozea wewe kwa mziki wewe. Maana unamwambia mtoto watu namjia vitai vinakutoka wenyewe, mnasema mistari inakutoka kwa mwana wa watu kwa nyimbo za kina Diamond, unatongozea na watu. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, tutoke kule, kuna anaku nini kule nini, nasema kwamba shaba iliyoyayushwa inakwenda kunyunyizwa kwenye sikio la yule ambaye kwamba anaosikia qina, anayemsikia ni qina, muimbaji ama mpiga music anaimba akawa anamsikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi udhnaihi, atanyunyuziwa katika sikio lake anakun. Maana yake anakun ni shaba iliyoyayushwa yawm alqiyama, siku ya kiyama inatoa mle sikioni, shaba iliyoyayushwa. Kuna mmoja maskini Mungu, yeye alikuwa hata hana nia kusikiliza nyimbo. Alimuuliza mwanachuoni, mimi bwana ninakwenda chooni, mara nyingi ningeenda chooni huwa nakaa sana kule chooni kwa sababu jirani yangu anakuwa yeye anapiga mziki, kwa nasikiliza kule, vipi hili? Akamwambia la da Liache, halikufawi hilo. Lakini mimi sijakusudia kufanya hivyo. Akaambiwa hata kama hujakusudia wewe kufanya hivyo, liache. Akamsomea ile aya ambayo tuliyosoma hapa, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith. Basi yule bwana akasema kuanzia leo mimi na nyimbo tena basi. Na wewe uliye hapa, kama ilikuwa ndo maradhi yako ndo ugonjwa wako, baada ya kuwasikia hana Mungu shahidi, sema kuanzia leo mie na nyimbo na ngoma tena basi. Hakumwachia pale, akamwambia ndugu yangu swali kwanza, koga alafu swali swala nazo akamwonyesha sunna. Baada ya kutoka chooni akamwambia koga alafu swali, maana yake ujisafishe ule uchafu na dhambi nyingi ya ajabu kwa kusikiliza kwako, wala hujakusudia. Ndio tumepewa hapa kisa cha nani? Cha Sumaiti, si ndio bwana? Kama msikitini na hajakusudia yale. Tizama ilivyokuwa, lakini akamwambia tumekuwa hata sina habari ya hayo, na ndivyo ilivyo sifa za waumini, wa idha marru billahi wa marru kirama. Sisi kwani ndio tulivyo, marru kirama ndo nasema subhanallah, ya nurudi hicho. Mwanangu, kuna jamaa uko napo katika viuno. Sijapata jamani, nurudi hicho au kiza cha jicho, unakwenda kutia kiza cha nini? Cha jicho. Ndugu zangu wa Kiislamu, nisikutosheni, tufikie hapa insha Allah taala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, wa qina adhaban nar. Ya Mola utujaze, utupe kari baraka, utuonye penye enzi, utukushie mashaka, nyoo simanzi utupe tunayotaka. Ya muin wa unaka iwe kun fayakun, ya muin wa unaka iwe kun fayakun. Hali zetu ni dhalili, twakuomba wewe Rabana, ndiwe ya kutujamili wala mwingine hatuna, kwa kutuomba fadhili enzi yako Maulana. Amin rabbi amin iwe kun fayakun, amin rabbi amin iwe kun fayakun. Sallallahu subhanahu wa nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wal afwa minkum.